Karibu Tuzo Online.
Timu
Kitinda mimba.
kabisa. Umepatia. Habari za saizi waandishi wa habari, nafikiri awali ya yote ndugu zangu wamepita, wana Msimbazi wamezungumza. Lengo na dhumuni la kuwaita hapa ni kuhusiana na mechi yetu ya tarehe 25 dhidi ya ASEC Mimosas ambayo itapigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa mida ya saa 10 kamili za jioni. Tupo hapa kwa ajili ya hamasa ya mashabiki wenzetu. Sisi ni wachache, na usione kwamba haukuwa sehemu ya kuzungumza ukaona umetengwa, ni sehemu tu, na tunaifahamu thamani ya kila mshabiki wa Simba, na ndio maana tumechukuliwa baadhi na kuja kuwawakilisha. Hii ni heshima ambayo tumepewa mashabiki. Kwa hiyo ni jukumu letu, na siku zote watu wanasema kila kwenye timu, kila mtu ana majukumu yake. Jukumu la shabiki ni kuhakikisha anakwenda uwanjani kuisapoti timu, na hilo ndio jukumu letu kama mashabiki. Tumepokea tuzo hii. Tuzo haimuhusu kiongozi yoyote wa Simba, inawahusu mashabiki wa Simba. Utakuwa ni mtu wa ajabu sana kama tarehe 25 utakaa nyumbani kwa sababu ambazo si za msingi na kuacha kwenda kuishabikia timu yetu. Tumepitia kipindi kigumu, na ukiwa mkubwa lazima upitie madhira na lazima uwindwe, na hiyo ni kawaida siku zote, timu kubwa lazima iwe hivyo. Lakini sisi mashabiki tunapaswa kuonyesha ukubwa wetu. Kwa nini tupo hapa? Kwa nini tumepokea tuzo kutoka kwenye shirika la mpira barani Afrika kwa maana ya CAF, shirikisho la mpira. Huo unarekebisha kidogo, usiniache mwenyewe nitapotea.
Shirika la vyakula.
La mpira. Kwa hiyo ni jukumu letu, na niwape hii mashabiki wa Simba. Sisi tuseme Simba kwanza, alafu mengine baadaye. Maana yetu ni kwamba kwa namna yoyote ile, kwa hali yoyote ile, tutakwenda popote, tutaifuata timu yetu na tutaisupport kwa namna yoyote. Kwa hiyo utakuwa ni mtu wewe wa ajabu eti ubaki nyumbani kwa sababu ya vitu ambavyo vimepita. Ndio maana anasema Simba kwanza, mengine baadaye. Timu haiendi kwa viongozi, timu haiendi kwa wachezaji peke yake. Wachezaji wetu wanajua namna ambavyo tunapitia madhira makubwa, lakini pia tutakwenda kuwaonyesha kwamba sisi huwa tunatimiza majukumu yetu, kwa maana tutafika uwanjani. Kwa hiyo wao watakaa chini na kujiuliza kama hawa watu tuliwaumiza, lakini leo wamefurika kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Ni haki yetu kuwapa furaha, ni haki yetu kuhakikisha kwamba wanaondoka hapa wakiwa na alama tatu. Kwa hiyo wao wenyewe watakaa na kujiuliza, sisi hatutaki kuharibu historia yetu, sisi hatutaki kuharibu pati yetu. Tayari sisi ni mashabiki bora barani Afrika na tutalidhihirisha hilo tarehe 25. Tutawaonyesha wachezaji wetu, tutauonyesha umma, tutaionyesha Tanzania na Afrika kwamba Simba Sports kwenye upande wa mashabiki ni uelevu na ni wasikivu, na huwa tunatimiza majukumu yetu kwa wakati. Na tarehe 25 ni lazima tuujaze uwanja, na ni kawaida, na mashabiki wa Simba ni wasikivu sana. Yaani kwenye swala la kutimiza majukumu yetu ni swala ambalo sisi hatuna mashaka nalo. Kwa hiyo tuendelee kukata tiketi. Kama tiketi, huu ndio wakati wako sahihi wa kukata tiketi. Usije ukasubiria siku ya tukio ukapigwa pale nje kwa Mkapa, watu wakaanza kukwambia tiketi 5,000 inauzwa 10,000. Achana na hizo habari. Tayari vituo vimetangazwa, tayari tiketi zimeanza kuuzwa muda mrefu. Endeleeni kukata tiketi. Wachezaji wetu, hili ni ombi kwetu na sio ombi. Tunawaomba kwa namna moja ama nyingine. Sisi tutakuja uwanjani kwa sababu hatuwezi kukataa kuja uwanjani. Yaani hiyo ni haki yetu na jukumu letu sisi mashabiki. Lakini hata nyinyi mnapaswa kuona ule wingi wa mashabiki 60,000 ambao wamejaa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, wanakuja kuwashangilia nyinyi. Mshahara wa shabiki ni furaha. Shabiki anataka furaha na timu yake, enjoy, aburudike, apate matokeo mazuri, arudi nyumbani mambo mwelele. Na kwa kila aina ya tukio ambalo tumelipitia na madhira ambayo tumeyapitia, lakini mashabiki wa Simba ndo tunaongoza kwa kuvaa jezi mtaani. Hiyo inaonyesha tuna mahaba kiasi gani na timu yetu. Haya si mapenzi, sisi Wadigo tunasema tuna mahaba.
Haya ni mahaba na wachezaji wanapaswa kufahamu kwamba mashabiki wetu ni watu wenye mahaba na Simba, na nawahakikishia tutakwenda kujaza uwanja wa Mkapa. Tiketi wana Msimbazi watanunua, kwa sababu hawana namna yoyote ya kusababishwa wao wasiende kuishuhudia Simba yao. Ndio wamiliki. Kwa hiyo sisi wamiliki tena tuitelekeze timu yetu ni kitu ambacho hakiwezekani. Wana Msimbazi ni wasikivu, waelewa, na ninaamini watakata tiketi na watawaonyesha watu kwamba sisi tuna mahaba ya dhati na timu yetu. Hakuna kitu chochote kitatuzuia kuacha kwenda uwanjani. Kwa hiyo tukutane Jumamosi pale Benjamin Mkapa Lupaso saa 10 kamili za jioni. Mnyama anaja na mnyama atakuonyesha ulimwengu kwamba this is Simba is another level. Tunakwenda ya Kiingereza Imenyoka.
Yenyewe hiyo. Yenyewe hiyo.
Sijakosea.
Yenyewe.
Asante kwa kunifundisha. Kwa hiyo wana Msimbazi, tukutane Benjamin Mkapa. Swala kubwa na la msingi zaidi ni kuendelea kukata tiketi. Hayo mengine tuyaache, yameshapita. Wanasema ondoondo si mwana, tugange yajayo. Hapo nimekupiga chenga. Kwa hiyo tugange yajayo, tuendelee kukata tiketi, tukutane Lupaso. Simba kwanza, mengine baadaye. Asanteni sana.
Ili uwe na timu bora lazima uwe na vitu vinne: uwe na utawala bora, uwe na benchi la ufundi bora, uwe na kikosi bora na uwe na mashabiki bora. Sasa hapa kwenye mashabiki hapa ndio sehemu ambayo ina play part kubwa sana katika kuisupport timu ili iweze kufanya vizuri. Na hii imezilisha tukiwa kama wana Simba, mashabiki wa Simba, tumeisupport timu yetu vizuri katika African Football League na tumeweza kupata tuzo. Kwa hiyo lile mashabiki wa Simba tulichukulie kama ni deni. Tunahitaji tutetee taji letu. Lile ni taji kwetu sisi mashabiki. Kwa hiyo tunahitaji tutetee tuzo yetu. Sasa hii tuzo tutaiteteaje? Twende tujitokeze kwa Mkapa, tuisupport timu yetu, tuwe na good behavior katika kuisupport timu yetu kabla ya mechi, baada ya mechi, tuonyeshe tabia nzuri, tukaujaze uwanja ili tuweze kupata tuzo nyingine katika mashindano ya klabu bingwa kutoka kwa chama cha mpira cha CAF. Najua wengi tutakuwa wachache tuseme watakuwa wamevunjika nguvu kutokana na matukio yaliyopita, lakini yale ni matukio ya kawaida, ni matukio ya kimpira. Tumeona dabi kubwa, watu wanafungwa, Barcelona na Real Madrid, Real Madrid yashafungwa mpaka goli 5, tena Real Madrid ya moto. Umeelewa? Manchester mwaka jana tu, msimu wa mwaka jana, kama ni waangaliaji wa mpira mzuri, wafuatiliaji wa mpira, Manchester alifungwa goli 7-0, lakini hatujasikia kafukuzwa kocha wala kafukuzwa sijui nani wala mashabiki walumbane wagombane. Kikubwa ni kurudi tutengeneze solidarity kuelekea kwenye slogan yetu ya Simba nguvu moja. Ndio kitu muhimu kinaweza ikaijenga timu yetu. Alafu tusisahau target zetu. Target yetu kubwa ni nusu fainali ya klabu bingwa, yani tusijisaulishe. Haya mambo mengine haya yanafuata nyuma, lakini target kubwa ya Simba, ili kombe la ligi ya ndani tushachukua almost 22 times. Kwa hiyo hatuna ugeni nalo hili. Tofauti na hao wenzetu huku, wenzetu hao huku ndo kwao. Lakini sisi kwetu sisi kule, yani kule ndo nyumbani kwetu. Sasa kule kwenye target yetu huwa mara nyingi hatuwezi tukafika bila ya kuisupport timu yetu. Kule kunahitaji support ya timu yetu ili tuweze kuisupport ifanye vizuri. Na ukitaka kuhakikisha kwamba uongozi wetu uko bora, benchi letu la ufundi lilikuwa bora, na nawaamini uongozi wetu atatuletea tena mwalimu mwingine mkubwa ambaye atakuja kulisimamia benchi letu, kwa sababu uongozi wetu haujawahi kukosea kwenye makocha, na ndio maana makocha wetu wote huwa mara nyingi wakishatoka Simba, wakishindwa target ya Simba huwa wanapata timu zingine. Tumeona Simba ni Van der Block kafundisha mpaka Wydad, timu kubwa ambayo inashika nafasi ya pili barani Afrika, ameenda mpaka fainali. Tunaona Patrick Aussems, makocha wote ni vivyo hivyo tu. Lakini kwa sisi kwenye kikosi vile vile, na ukitaka kujua kama kikosi chetu sisi bora, angalia the way tulivyocheza kwa ushindani msimu wa mwaka jana na Wydad, timu ilikuwa inashika nafasi ya pili na ni bingwa mtetezi. Tumecheza naye kwa ushindani, tumeshinda 1-0, tumeshinda, wametufunga 1-0, tumeenda kwenye matuta. National Al wametutoa kwa kanuni. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kikosi chetu ni bora. Kwa hiyo matokeo ya juzi tuachane nayo, tutoke kwenye uhalisia wa dabi. Matokeo ya dabi yabakie kama dabi, kwa sababu dabi ina mambo mengi. Dabi ina tradition, dabi ina science. Wametushinda kwenye tradition, lakini sio katika science ya mpira. Kwa hiyo all in all, mimi siongee zaidi. Mashabiki wa Simba tujitokeze tukaisupport timu yetu. Timu yetu ni kubwa na sisi tuonyeshe ukubwa. Tumetaka We must transform us first in order to support our team. Thanks a lot.